Mambo yao wanayoyafanya yale ya kuonekanwa onekanwa katika Uislamu, kama kusali, kutoa hiyo misaada ya kibinadamu na kushiriki katika mambo yanayoonekanwa. Huwa wanapofanya mambo yao wanafanya kama anavyofanya mtu mwenye kufanya hadaa. Anamuhadaa mtu, amuone huyu mtu yuko hivi, kumbe sivyo alivyo. Usanii kwa lugha nyingine tunaweza kusema anafanya usanii wa maigizo, anaigiza jambo lakini si kweli. Min idhari al-imani, wanachokifanya ni kudhihirisha imani, wa ibtani al-kufri, lakini ndani ya nyoyo zao wamefutika ukafiri. Ukafiri unapendwa zaidi na wao kuliko imani. Ukafiri wanaufanyia kazi zaidi kuliko kwenye imani. Wallahu yujazihim ala khada'ihim, anachofanya Allah yeye huwa anawalipa ile hadaa yao. Matokeo ya hadaa yao lazima awaonyeshe. Inawezekana hapa hapa duniani, lakini zaidi atakuja kuwaonyesha akhera malipo ya hadaa yao. Wayastadrijuhum, na Mwenyezi Mungu huwa anawapuruzia tu. Ye leo kafanya jambo na kesho anafanya na kesho kutwa anafanya, mpaka anajipongeza akajiona yuko sawa, kama hajaonekana vile, kama Mungu hajachukia. Hiyo ndio inaitwa istidraji, kupuruziwa. Wayastadrijuhum, Allah huwa anawapuruzia biamri almu'minin, kwa hizi kesi wanazowafanyia waumini, bihaqni dimaihim, kama vile wanafiki wanavyochangia kumwaga damu za waumini, kutoa roho za waumini, kuharibu mali za waumini, kuvunja heshima za waumini. Na wao wanapofanya mambo haya, watu wasioshirikiana na waumini wakawasaliti waumini, huwa wanaona kama wako sawa tu, wanachofanya ni halali, na Allah huwapuruzia hivyo hivyo, wanafanya leo na kesho wakarudia na kesho kutwa wakarudia. Hawa kama ni muumini ni ndugu zake, lakini yeye hataki kuwa na udugu na waumini. Yeye ana udugu wa karibu na wasiokuwa waumini, kama tulivyosoma katika darasa zilizopita. Waqad a'adda lahum, na kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia watu hawa ad-darkal asfal, daraka au tabaka la chini kabisa, minanari, la moto, yani kule kunako chanzo cha moto wa Jahannam, kwenye asili ya moto wa Jahannam, uko unakowakia kukali zaidi, ndo wanaenda kukaa wao fil akhira, kwenye maisha yao ya akhira. Kwa hiyo hapa huwa wanapenda ule utukufu, yabtaghuna inda alkufari alizzata, wanatafuta wanafiki utukufu kwa makafiri. Kwa hiyo Mungu huwapa ule utukufu wa duniani, wao ndo huwa wanaona wako sawa, wamepatia. Muda wote wao wanalinda ule utukufu wao ambao wanautumia kwa kuikandamiza imani na waumini. Kumbe ndo Allah huwa anawapuruzia, anawafanyia istidraji. Anakuwa na kichwa kikubwa, akajiona mheshimiwa, akajisifia anachofanya ni sawa, hata anahisi moyoni mwake hata Mungu yuko radhi na mimi, kanikubalia, ndo maana yanakuwa. Kumbe Mungu anampuruzia tu kwa anayoyafanya. Kwenye imani hayuko sawa sawa, katika utendaji wa miamala baina yake na Mola wake sio mzuri, lakini anayoyafanya yanarejesha nyuma hiyo imani na yanawadhalilisha waumini, na Mungu humpuruzia tu. Kwa hiyo kumlipa kwake hadaa yake ni kule kumpuruzia muda wake mrefu akautumia kwenye mambo ya shari. Fasamma taala jaza